Mimi naitwa Sheikh Hassan Katanga.
Shehe, salamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Habari ya kata yetu hii ya maendeleo?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu bwana.
Nashukuru. Kwa faida ya yule ambaye anatazama, kwanza tunatamani kufahamu wewe binafsi unaonaje zoezi la uandikishaji katika kata yako?
Sisi katika kata yetu zoezi tunaliona kidogo linasuasua kwa sababu watu wengi hawajapata mwamko, na pia kuna tabia ambayo tunayo Watanzania kwamba pengine unaweza kukuta zile siku za mwisho za kujiandikisha ndio wakatokea wengi, lakini ni vizuri watu wakajitokeza mapema. Ni jambo zuri sana kujitokeza mapema kuweza kujiandikisha, unakuwa huna wasiwasi. Mara nyingi watu wengi wanasubiri sana, inapofika mwisho ndio utaona foleni, watu wanakimbizana na nini. Na pia kujiandikisha ni jambo zuri kwa sababu kwanza tunapata faida ya kuwa na haki ya kumchagua yule tunayemtaka. Hiyo ndio faida yetu. Na nchi nyingine unaweza kukuta hawapati nafasi nzuri kama hii ya kuweza kujiandikisha wakamchagua mtu anayemtaka. Ndio maana wanatumia wengine wanapigana, wanatumia silaha kuweza kutafuta ule uhalali wa mtu fulani kukaa. Lakini nchi yetu ni nzuri, viongozi wetu wakuu wa nchi wanaheshimu katiba na wametuhimiza kwamba tujiandikishe. Na Mungu anasema katika Qur'ani, atiu llaha wa atiu rasuli wa ulil amri minkum. Mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini mtume na wenye mamlaka juu yenu. Sasa ikiwa wenye mamlaka wanatuambia kwamba jiandikisheni ili mpate fursa na nafasi ya uhuru wa kumchagua yule mnayemtaka. Fursa hii utaipata wapi? Fursa hii nchi zingine kama tulivyosema huwezi kuipata, lakini kwa hapa kwetu Tanzania ni fursa nzuri. Kwa hiyo mimi natoa tu wito kwa Waislamu, Wakristo, wapagani wote wajitokeze kujiandikisha ili tuweze kukidhi upigaji wa kura kwa nafasi na kuwachagua wale ambao tunaona watakuwa ni sahihi kutuongoza.
Naitwa Veneranda Steven Rimoi,
Ni mkazi wa mtaa huu?
Community Center.
Okay. Unaonaje hali ya uandikishaji hapa, au zoezi la uandikishaji linaloendelea katika kata yako?
Kwa kweli uandikishaji unaendelea vizuri, kwa ajili ni siku za mwanzoni, naona watu wengi hawajawa na taarifa za kuja hapa. Naona kama huko kwenye vituo ndio watu wako ni wengi, lakini kwenye kituo nao wanawaelimisha, naambia mkitoka hapa mwende kwa mtendaji mkajiandikishe. Ndio maana na mimi nimetoka huko, ndio maana amenielekeza, ndio maana nikaa nimekuja hapa.
Yaani mbona sasa ukuwaita majirani zako ukamwambia bwana rafiki yangu twende sehemu tukafanye hivi na hivi tufanye maamuzi sahihi?
Yuko njiani anakuja, ndio.
Okay. Kuna changamoto yote ambayo umekutana nayo labda?
Hapana, kwa kweli changamoto yote sijakutana nayo.
Na unawaambiaje wale ambao wako nyumbani na hawana shughuli za kufanya lakini hawajaja kujiandikisha?
Hivi nawahamasisha ili waweze kuja kujiandikisha, wachague jimbo wanayomtaka.
Nakushukuru sana.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.